Sasa mbona unielewi? Nimekuambia mimi nimechoka, usivue baby, si yani leo sina hisia za kufanya mapenzi.
Ha? Yaani shida sio kutoka, shida ni nafasi.
Usivue. Unavua na chini?
Ah, utaka nivue na juu.
Basi tutalala tu. Mimi sina hamu ya kufanya mapenzi, nimechoka, nimechoka.
Sikiliza. Kama huna Mudi, basi mimi nitamleta Mudi, nitamleta Bakari, nitamleta na Saidi. Na kama umechoka, mimi najua pa kukushika wewe wapi mpaka hadi usichoke.
Sawa, lakini mimi nimechoka. Jamani nyi wanawake, mbona mtakuja kunitoa upepo?
Tunakutoa upepo.
Yani wewe utakuja kunitoa upepo. Usivue bwana, na wewe mbona unielewi? Usivue nguo, utakuja kuniua mtoto wa mwanamke mwenzako.
Mke wangu, nataka uniambie huyo mwanaume ni nani na anapatikana wapi? Nataka niende nikawe sababu ya wewe kupata ile haki yako ambayo umeahidiwa baada ya kufanya hicho ulichokifanya.
Lakini mume wangu,
Sitaki lakini. Siku zote umekuwa ukinificha ficha majambo, kila nikikuuliza potezea potezea, subiri subiri. Sasa hivi kwa taarifa yako tu ni kwamba yule mpangaji wetu amenichana kila kitu, ya kwamba wewe unashiriki mapenzi na mpenzi wake. Sasa basi, kile ambacho ulichoahidiwa na ukawa hujakipata, nataka ukakipate. Na umefanya hivyo tu ili upate pesa, lakini ile haki yako ambayo wewe ulikuwa unatakiwa uipate hukuipata. Lakini isitoshe, hata rafiki yako Aisha pia amenichana ya kwamba ni kweli umefanya mapenzi na mwanamume mwingine tofauti na mimi mume wako. Lakini pia ameniambia kila ulichokifanya umekifanya ukiwa na akili zako timamu, hujashawishiwa na mtu, wewe ni mtu mzima, sio mtoto Stella. Sasa basi, swala la wewe kufanya mapenzi na mwanaume mwingine tofauti na mimi mume wako, hilo tutalizungumza baadaye. Lakini sasa hivi nataka kujua huyo mwanaume ni nani, ili kwanza upate haki yako ya kile ulichokifanya.
Hebu angalia hapa barabarani watu wanapita. Ina maana unataka unizalilishe jinga. Tutaongea nyumbani basi.
Hivi Stella, unaongea ujinga gani wewe? Yaani mimi tunda langu limemegwa, yaani mke wangu katafunwa, umetafunwa mke wangu, alafu mimi niachane na hili swala. Yaani hivi hivi tu. Sasa hivi ninachotaka kukijua huyo mwanamume ni nani? Kwanza niende nikadai haki yako. Wewe umefanya kazi na kazi uliyoifanya inahitaji malipo Stella, unatakiwa ulipwe.
Jinga bana. Mimi siwezi bana. Kama unataka tutaongea nyumbani.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Subiri nitakucheki. Yes, nitakupigia. Habari yako binti?
Salama.
Ni kama nakukumbuka ila sijui nimekuonea wapi.
Oh. Mimi ni yule dada ambaye Aisha alikuconnect naye.
Oh. Aisha ananiconnect na wasichana wengi sana. Hivyo ni ngumu kukufahamu kwa kumtaja tu Aisha kwamba ndo mtu ambaye ananiconnectia wasichana. Ni vyema ungeniambia.
Kama unakumbuka vizuri, niliwahi kuja nyumbani kwako. Tukafanya tuliyoyafanya, lakini nikaondoka bila kupata pesa yangu, kwa sababu kuna kivurugu kidogo kiliingia hapo katikati.
Yes. Kumbukumbu yangu imeenda kunasa sehemu sahihi. Bila shaka wewe ndo yule mke wa mtu, sio?
Ndiyo.
Vipi, ulipata hundi yako?
Hundi?
Ay, sorry. Kumbe nadili na Mswahili zaidi. Pesa yako, pesa yako.
Mimi mbona sijapata pesa yoyote?
Binti, uko serious? Hujapata haki yako?
Ndiyo.
Mimi nilimpa pesa yako yote, ilikuwa 360,000, sio? Ila mimi nilimpa 400,000 kwa lengo la kati 40,000 yake kwa ajili ya udalali, kwa sababu kila anaponipatia msichana anachukua cha kwake ni 50,000 mpaka 40,000 kila kichwa kimoja cha msichana atakayeletea.
Haijalishi kwa siku ataletea wangapi, anapewa pesa yake. Na wewe 360,000 yako itakiwa uipate, inakuwaje sasa hujaipata?
Mimi sijui chochote kuhusu hiyo pesa, na siku mbili tatu hizi sijawasiliana na Aisha, kwa hiyo hakuna chochote ambacho ninachokijua.
Samahani, ngoja naomba nimcheki. Shabonge bonge, dalali wa wasichana, kuwadi wangu maarufu wa Mshua, huyu hapa.
Hapana, acha tu, wala hata usimpigie.
Nini tena? Ah, nimeelewa. Una hekima na busara. Niseme tu tuachane nayo hiyo 360,000 ni pesa ya kawaida kwangu. Mara nyingi huwa sometime unaenda tu na wapa mateja ili wajifurahishe furahishe. Utakuja kuchukua nyumbani kama utapata nafasi.
Sawa.
Kubali tu, ile ni haki yako kwa sababu kazi ulishaifanya. Nyumbani huwa na pesa nyingi tu kwa ajili ya kuwapa watu wenye shida kama nyie, na ukizingatia wewe ni bado nakuhitaji. Kwa hiyo kama ukija tunaweza kurudia tendo, utapata ile 300,000 yako na 60 kama kawaida, lakini pia nitakuongezea, unaweza kutoka na 700,000, 800,000, milioni, na tegemea na wewe vile ambavyo utajituma.
Kwa hiyo hata kama sitakuwa kwenye mudi yoyote ya kufanya chochote na wewe, nitaondoka na pesa yangu.
Yes, kama una muda unachukua hela, lakini mimi nitakubembeleza na nitakuongezea dau lolote kwa sababu itakuwa kama ndio biashara ambayo umeipenda.
Sawa, nitajitahidi kufika, lakini tambua mimi sifanyi biashara.
Msichana, hakuna anayefanya biashara ya mwili, ila tunabadilishana kati ya pesa na utamu. Lakini pia ujiongeze, hakuna pesa ambayo haina kazi. Yaani wewe kuongezewa ukatoka na 700,000, 600,000, tufanye kutoka 360,000 uliotumikia, itakayozidi utakuwa huna kazi nayo. Unatakiwa uvae, upendeze na nini, msichana mzuri na inaonekana mtu wako akutunze vizuri. Beautiful Onyinye, kama utakuwa tu umekaa sehemu ambayo hauna stress. Kumbuka hilo. Sawa? Pesa. Pesa ni muhimu sana kwenye maisha yako kuliko kitu chochote.
Nikikuangalia wewe bado binti mdogo sana sana sana, na ukizingatia bado upo shule unasoma. Babako na mamako wanalipa ada, wanakununulia madaftari, wanakununulia uniform kama hivi ulivyo maskini umependeza, lakini mambo unayoyafanya na umri wako haviendani. Kwa nini usisome kwanza alafu hayo mambo mengine utafanya baadaye? Yaani nikikuangalia wewe, nikiangalia na mambo yako, yani haviendani kabisa. Nakumbuka ile siku nimekukuta kule kwa Mshua, nilikwambia maneno lakini ukaniletea kiburi. Sasa nataka nikwambie, kama wewe ni jeuri, mimi ni kiburi. Na ukiendelea na hiyo tabia yako ya upuuzi, taarifa zako nitazipeleka kwa babako au kwa mamako au wote kwa ujumla, kutokana na upumbavu wako unaofanya. Unashindwa kusoma, unaanza kuendekeza mabwana mitaani.
Hivyo dada, umechanganyikiwa, umevurugwa ama dishi linayumba? Yaani toka ulivyonisimamisha hapa sijaona jambo la maana hata hili moja ambao umeniambia wewe. Muda wote unapanga panga, yani maneno maneno ambayo hayaishi. We dada, umechanganyikiwa ama? Yaani dada ingie jamani, sio amevurugwa na maisha. Yaani nyinyi ndio mliochanganyikiwa na maisha, maanake sio bure. Usinifuatilie maisha yangu, sio unanielewa? Na kuhusu Mshua, yaani mimi usinishauri chochote kwa sababu sioni, sisikii na wala sielewi. Si unaelewa? Na nakasema ananipenda mimi, sawa, na ataniona mimi ndo mwanamke wake wa maisha, si unanielewa? Hataki mabibi kama nyinyi, anataka watoto 2010 kama sisi, changamsha damu. Yaani mtoto ukimshika anashikika, mtoto upate hata tabu unamkunja. Sasa wewe ndugu yangu na mie tena usinikaze ubongo. Mshua anapenda mtoto 2010, sio wewe mtoto wa 2000 mshangazi. We dada we, hebu niangalie kuanzia utosini mpaka chini ya unya, afu uniambie. Yaani kwanza niangalie mara mbili mbili. Yaani muda unaongea na vitendo, si unanielewa? Afu niambie, yaani Mshua mwenyewe ananipenda, sawa, na atanioa na mimi ni mwanamke wake wa maisha. Sawa, tutazaa watoto, tutajenga familia mimi na yeye, lakini sio wewe. Na nafasi nimeikamata sasa hivi mimi. Yaani mimi ndo mwenyewe. Yaani nambembeza kama mtoto. Mimi ndo toto la kitango. Utaniambia nini kwa mfano?
Kumbe wewe binti umekubuu kiasi hiko. Hivi kweli wewe umefunzwa wewe?
Hivi una mama yako kweli wewe? Au unalelewa na mama wa kambo? Au unajielewa wewe mwenyewe? Yaani binti mdogo wa hivyo unapata ujasiri wa kunijibu mimi hivyo?
Na sio kukubutu, yani mimi nimeshachanganyikiwa na Mshua. Na mambo unayompa mimi, sio kama ushae kumpa yani. Na kashaniambia hapa abanduki, yani kama limbwata, mimi nimemzidishia dawa. Sio unanisikia au nikuongezee sauti?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya.
Sikiliza Daisha, naomba umwambie yule ngongoti wako Selini aache kukimbizana na watoto watu mabarabarani.
Huyo mpangaji.
Ile nafasi alionayo kwa Mshua na anajifanya na mahaba, mwambie apunguze. Ajue kama mimi Mshua ndo mwanaume wangu. Yeye siku mbili tatu hizo tu alizoenda kwake wamefanyana, wewe ndo anaanza kujimilikisha. Dada, mwambie yule aje polepole, tena aje taratibu. Na kitu kingine kubwa kuliko wewe, si ndo unampampu yule kiswaswadu, oh, utaolewa na Mshua, sio kitu gani? Mshua ni mimi nimemweka hapa, mimi ndo namtafutia wadada. Yule haolewi bibi, wewe ndoa pale haipo. Yaani aolewa na Mshua akamjazie mimaji mle ndani, hawezi akaolewa. Na kitu kingine ambacho kinaniuma mimi, kinanikereketa, hivi wewe upoje Daisha? Kwa nini unamconnectia Mshua mpaka na wanafunzi? Lengo lako ni nini? Mshua aende jela au? Dada, ungeacha. Mimi yule mwanaume wangu nampenda, na kila jambo baya ambalo namfanyia mimi nipo nyuma. Kama wewe ni mchawi, basi mimi ni mganga. Ungekuja taratibu dada yangu, huenda tungekaa tukayamaliza.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Ndio maana nakwambia wewe akili huna. Tena ni kilaza grade 1. Naanzaje kumwambia mtu akaolewa na mshua mimi nakula wapi? Wewe kumbe hujielewi eh? Mimi pale kwa mshua nafanya kazi, napeleka wanawake ili mimi nipate kula. Leo hii niwaambie kwamba wewe utaolewa, wewe utaolewa, afu mimi nakula kwa nani? Wewe sio mzima nakwambia. Alafu kingine usichokijua, dada wewe ni msungo. Ehe, kama ulikuwa hujui, yani wewe ni msungo. Huna chochote unachokijua kuhusiana na mwanaume wewe. Unajua wewe ni ovyo sana. Hivi kilichokunyemvua huko ni nini mpaka uende kwa mume wake Stella uende kumharibia mwenzio? Ulitaka achike uende ukaolewe wewe? Ya bwana wako huko yamekushinda unaenda kumharibia mwenzio. Wewe una akili timamu kweli wewe? Sasa nikwambie hivi, hilo trailer picha laje. Wale watoto uliona wale ni wa form 1, form 2. Tunapoelekea naenda kumtafutia vitoto vya darasa la 4, la 5 na la 6. Mwaka huu nikwambie utatunda. Bado hili ni trailer.
Yeah, bibi wewe hauna lolote. Try kitu gani? Kwanza Stella ukao ukijua ni mke wa mtu, wapumbavu wakubwa nyewe wewe na huyo Stella wako. Mshua ni wangu tu na nitamiliki.
Dalali Mudi, nashukuru sana kukutana na wewe hapa kwa sababu nilikuwa nakutafuta sana.
Karibu. Bila shaka unahitaji chumba kingine.
Amna, sio kwa kazi hiyo. Ila kuna kazi moja muhimu sana nilikuwa nataka unifanyie. Kazi yenyewe iko hivi. Mimi nipo kwenye mahusiano na bwana mmoja ambaye huyo bwana ananitimizia kila kitu na ananipa mahitaji yote ninayoyataka. Lakini hapa katikati naona kuna kibinti kimoja hivi fulani kidogodogo. Naona kama kinataka kuyaharibu mahusiano yangu, kinataka kijiingize. Sasa kazi ambayo nilikuwa nataka nikupe ni wewe uanzishe mahusiano na hicho kibinti. Dhumuni na lengo la kutaka wewe uanzishe mahusiano na yule binti, mimi nataka baada ya kuanzisha mahusiano, mimi nitaenda nitamwambia mume wangu. Baada ya kumwambia mume wangu, mimi na wewe tutakuwa tushapanga dili, sawa? Tutapanga sehemu ya ambayo utakuwa na yule binti, alafu mimi nitamwambia mume wangu. Baada ya kumwambia mume wangu tutakuja ile sehemu. Na mume wangu akishakuja akawaona wewe na binti mpo kwenye mahusiano na mpo kwenye mahaba mazito, na imani kuwa atakasirika na atachukizwa na lile jambo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuachana. Na wakishaachana mimi ndo nitakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea na mume wangu. Nitakulipa tu pesa yoyote utakayoitaka ukifanikisha hiyo kazi yangu.
Huyo binti una namba yake?
Namba zake sina, ila nina picha yake.
Tuione. Sasa mbona kitoto kabisa hiki?
Hicho ni kitoto kidogo na ni mwanafunzi, lakini mambo yake ni ya ajabu. Kwa hiyo ndo maana nimekuja kukwambia uweze kunisaidia kwa hilo.
Sawa. Nadhani tushaelewana, lakini kitu kingine nikwambie kitu kimoja tu. Lali Mudi afanye kazi local, anafanya kazi international. Kwa hiyo kama unataka kazi yako iendelee vizuri, Andaa pesa ya kutosha. Na pia vile vile nipatie ya kutembelea. Siwezi katembea bure.
Wala usijali. Mimi niko tayari kukupa kiasi chochote utakachokitaka, ili mradi uweze kuitimiza kazi yangu.
Fanya ya kutembelea.
Ili nikuonyeshe kuwa niko serious, sikupi hata ya kutembelea. Nakupa tu ya vocha. Nadhani hii kwa vocha itakutosha. Yaani huo ni mwanzo tu kuonesha kama niko serious na hili jambo. Kwa hiyo nifanyie kweli, usiniangushe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya.
Kweli shoga yangu, mimi nilichokuwa nataka nikwambie, tusameane shoga yangu. Na wazo hili limekuja baada ya kufikiria kwamba mimi na yeye tukigombana sasa yetu atatuisije, watafuatilia mpaka atafute chanzo ni nini, wakijua tunagombania bwana, uone kama tutapata matatizo. Ndio maana mimi nimekuja tuyamalize tu shoga yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe. Ehe, ulivyoenda kwa Mshua alikwambia nini?
Nitakwambia kila kitu. Mimi nilivyoenda kwa Mshua. Ila Mshua shoga yangu una haki umng'ang'anie, maana ana hatari. Kwanza Mshua alichoniambia, ananipenda na mimi ndo mwanamke wake wa maisha na atanioa. Yaani kanipa maba ndindi ndindi. Yaani mtoto nimetulia kama maji mtungini. Yaani picha tu linaanza pale. Mtoto kanivuta, kanitupia kwenye kifua chake. Yaani mwanzo ulikuwa tunaogopa, akaniambia tulia. Yaani nilienjoy, nilifurahi shoga yangu, yaani wewe acha. Yaani kanichanganya, kanivuruga, yaani kanipagawisha mtoto wa watu. Yaani shoga yangu usingekuja ukagonga pale, mimi nimeshajisahau kabisa. Yaani ningelala pale pale kwa Mshua, mwanzo mwisho. Ila mimi nampenda sana Mshua shoga yangu. Yaani nimekufa na kuoza, yaani sioni, sisikii, yaani siambiliki kiufupi. Nitafanya chochote kwa ajili ya Mshua na nipo tayari hata kutoa maisha ya mtu kwa ajili ya Mshua.
Una lolote wewe? Mtizame. Kwanza kuniambia Mshua ushampenda.
Shoga yangu, kwani hujui mapenzi hisia au? Yaani sasa hata nikwambie nini labda unielewe.
Kwa umpende tu sikio siku moja au ulikuwa mnapendana toka kabla ya hapo?
Yaani ni kwa mara ya kwanza, lakini udugu wangu mapenzi hisia, yani ndo nimepagawa kabisa, nimechanganyikiwa, sielewi.
Basi sawa shogangu, mimi nishakusamehe.
Na lengo la kuungana mimi na shoga yangu, tumkomoe yule lingongoti lile, ule mdada, maana yani kwanza yule sijui kama kazaliwa au katemwa, maana yani kiuno hakijulikani kiko wapi, matako yako wapi, yani kanichosha udugu wangu. Bora hata mimi udugu wangu sura nayo, kama shepu nayo, na nywele pia nazo. Sasa yeye nywele hana, yani akienda kama anarudi, yani sijui simpendi yule dada mimi, yani kashanitoka mazima. Hey.
Sawa, nimekubali kuwa mimi na wewe mke mwenza, lakini sitaki wewe unaenda kwa Mshua kila siku unajipelekesha pelekesha. Amri inatoka kwangu ndo unaenda. Sio kila siku unajipeleka. Oho, utakuja tukwazane. We shauri yako.
Shoga yangu. Haya, ninakusikiliza wewe tu maana.
Sasa unataka kwenda kwenda tu bila ratiba, unataka umchushe mwanaume wangu, utakuja umpe UTI, fuata ratiba.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.